Chini munionyeshe vile tutaenda. Masese, this time around bana no. Masese, this time around lazima tuambiane ukweli. Abuga, unakumbuka vile tulitembea tukiwa kwa gumboots usiku? Tutatembea bado, lakini kuna kitu moja mimi naheshimu sana. Kuna kitu moja naheshimu sana katika maisha yangu. Mungu, mimi nasemaga sababu ile 2022 maybe Mungu kuna kitu aliona hatujafanya akasema kwanza tufanye. Si muombe kabisa Mungu atuoneshe hii 2027 tuvuke pande tunataka tufike. Nyinyi mtaomba? Lakini nyinyi mngekuwa na huruma, si mngekuwa mmesema Joshua this time around tutakufanyia kampeni bure. Mko na huruma? Kuna mahali sijafika kweli huku? Niite mkutano. Nisikengele niite mkutano. Mimi najua Mugooni pale niko na watu. Nikikuja hapa Ingobor, lakini wacha niwaambie watu Ingobor. Hii kituo ya Ingobor hii. Hii siku ile wamama nataka msikie hii. Siku ile wakati tulikuwa tunapiga kura, hii kituo ya Ingobor. Kusema kweli kama tungekuwa, because tulikuwa tumejua kura zenye ziko hapo. Kama tungekuwa tumepiga 800 peke yake ama tufikishe 500. Saa hii mimi singekuwa hapa. Wakati sasa saa hii hata muna hii ninajua mlichanga hii maji, soda mlichanga. Sasa singekubali mchange tena. Si ndio? So siku ile sasa kwa hii kituo ya Ingobor hii ya Buga, mimi nakumbuka wakati huo Ondiek tukikutana pale tunajaribu kuhesabu kura. Haya, kwani wale wamama najua hawakupiga kura kwani wamama walienda wapi? Wazee walienda wapi? So si hapa ni ukweli?
Nilikuwa pale kutoka asubuhi mpaka jioni, watu ni wachache sana walikuja kupiga kura pale.
Sasa mimi na shida, mnaogopa nini? Mnaogopa nini kweli? So mimi sitaki hiyo, tutakuja kuambiana, itakuwa mkutano yetu. Nataka niachie hapo.
Lakini hakutuambia unatafuta nini. Ni ile tu amesema nataka. Sasa nataka nini? Labda kuna wengine hawajui.
Sasa nani ajui hapo?
Haya. Wanajua. Asante. Asante, asante, asante. Ameomba. Na nafikiria mtamshika mkono. Ndio? Asante sana. Karibu.
Chairman na Joseph Kimori, executives, village leaders na members wa Ingobor. Hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Robinas Makana alias Jembe Mpya, incoming member of parliament Nakuru Town West. Nataka kwanza kuanzia kuhusu mambo ya chama. Wamama tuko pamoja? Mko ngangari? Nataka kushukuru ofisi kwa ratiba ya AGM wametupeleka leo, vile wameelezea kinagaubaga kuhusu matumizi ya fedha. Ijapokuwa kulikuwa na maswali, lakini wameitisha muda ambao waende kurekebisha, na kitu ambacho ningependa kuambia kwamba next AGM yenye tutakuwa nayo hapa, tuhakikishe ya kwamba Bwana Chairman, tuko na karatasi, ratiba, hard copy ya kila kesi kimeelezewa kinagaubaga, ya kila ratiba imewekwa, ndio iwe na uwazi na uhakika, kila memba mwenye hana uwezo wa kufikia kwa simu ama uwezo wa kuuliza maswali itakuwa ni rahisi kuvyao, si ndio? Sio itakuwa sawa? Na mimi nimetolea next AGM kwa sababu ya niaba ya chama, mimi nitasimamia hiyo yote. Nyinyi tengeneza, muhakikishe ya kwamba kila kesi ya memba imeratibiwa, ndio iweze kuelezea bila wewe kuelezea chochote. Na next AGM kama tutakuwa tumenunua na PA, public address, nitahakikisha kwamba nimeleta public address hapa yenye tutatumia hiyo siku kutoa hii shida ya kuambiwa songa pale, ongea kwa sauti. Na hiyo ndio njia tutaelekea. Kuna professional accountants wenzangu hapa wameyanena. Ni ukweli, every coin counts.
Na matters of money ni transparent. Na ukielezea swali kama hilo, pesa vile nilipata 10 shillings, nikatuma 8 shillings, 1 shilling nikafanyia hivi, shilingi nyingine ikabaki, hakuna mwenye atakuwa na swali na wewe. Na ofisi lazima iwe na matumizi. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi kuulizwa kwa nini uliweka mafuta uliweka. Hiyo ni lazima, ni haki yenu, kwa sababu you have responsibility na resources follows responsibility, na ni lazima tuhakikisha kwamba mmehudumiwa na nyinyi, ndio maana muendelee kutuhudumia vizuri. Tuko sawa sawa? Kwa hivyo kama chama tunaendelea vizuri, na wale defaulters tuko na tunajua saizi uchumi ni ngumu, tujikakamue. Na mimi kama Makana, ukinikaribia nikipata kama 200 100 nitakusaidia tuweze kusonga mbele, kwa sababu ukiona mwana memba alijitolea kurejesta kujiunga na hiki kikundi, hakuwa na nia ya kudefault, hakuwa na nia ya kujiondoa. Kwa hivyo kuna shida mahali, lakini kufuatilia katiba yetu, lazima sisi tujikakamue, tuhakikisha kwamba tumetimiza yale yote ambayo yanastahili kwa hiki kikundi. Kwa hivyo mimi langu tu ni kuwashukuru sana kwa hiki kikundi vile mnakiendeleza. Mimi sasa kama Makana niko katika harakati ya kuleta mabadiliko katika bunge hili letu la Nakuru Town West. Nimemsikiza ndugu yangu Joshua ameyakariri hapa, na furaha ambayo niko nayo, hakuombea yule mwenye ambaye naenda kuondoa kura, kwa sababu anajua anastahili kuondolewa. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe mahali popote unaenda, omba kiti chako, hata mimi nitakupatia. Lakini mambo ya kuombea mwingine, hiyo hatutakubali kamwe. Kwa hivyo ile ofisi yenu ni ofisi inastahili kutumwa nyumbani. Anza kujipanga, utafute ofisi yako. Tuko sawa sawa? Kwa hivyo hapa kama Ingobor nitahakikisha kwamba sisi kama, na tena nataka kuwashukuru nyinyi wanachama, mmechagua hapa. Hapa nitabadilisha, mkinipatia uongozi tutakuwa hata na social hall hapa ndani ambayo itakaoshughulikia watu wetu wa Ingobor. Tutabadilisha hapa kwa chief, utaweza kuwa mpaka police station. Hii dispensary huwezi kuwa inakaa tangu tuingie hapa. Mumeona mtu yoyote akitibiwa pale? All day matibabu inaendelea. Ndugu zanguni, si hata all day matibabu inaendelea. Kwa hivyo ningependa kuwasihi nyinyi wote, zile shida ambazo tuko nazo wakati huu ni kwa sababu ya uongozi uliopo. Ijapokuwa wametenda yao, lakini nafikiri nina uhakika tukiingia pale kuna mengi ambayo tutakayoyashughulikia hapa sana kama Kapkures. Barabara zetu zimekuwa mbovu, shule zetu hazijashughulikiwa kikamilifu, hasa sana performance, because returns ya bursary is good performance. Lazima tujiite mkutano, tusomee watoto wetu na watu wetu vile watu wameperform, si ndio wamama? Si lazima watoto wenu waperform vizuri? Hiyo ndio safari. Na nyinyi wazee, wale wenye wameingia Kapkures hapa, hakikisha kwamba mahali penye mulipiga kura wakati uliopita 2022 umehamisha kura yenu hapa. Wale wenye wamemaliza shule, watoto wetu, tuhakikishe ya kwamba wamesajiliwa, they have registered accordingly, ndio tuanze kuleta haya mabadiliko hapa Kapkures. Mimi ni mkaaji wa hapa na mimi sio mgeni, na nyinyi wote ni wakaaji wa hapa. Tutaketi na nyinyi chini tuweze kuleta mabadiliko ambayo na nyinyi mtaweza furahia. Nyinyi lenu tu hakikisha ya kwamba tumeleta uongozi hapa. Tuko pamoja? Mumenihakikishia mtakuwa mabalozi wangu wema, marafiki wangu wema katika hii safari, katika hii harakati ya kutaka kutuma hii ofisi ya kina Joshua nyumbani. Na kama anataka ofisi na yeye mumsaidie ili aweze kupata ofisi yake, si ndio? Si ndio? Lakini ofisi ya Makana lazima na nyinyi mshughulike ipatikane. Na yeye najua atanisaidia hapo kwa sababu yao safari yao ni kama imekamilika. Ndio maana umeona kila mtu ameanza kujitetea. Lisemwalo lipo na kama halipo lafanya nini? Sina mengi ya kuweza kuyanena, nitaweza kupitishia hapo na kuwatakia mema, tuendelee kutembea pamoja, ndio? Asante sana, Mungu aweze kuwabariki.
Asante.